Mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama cha Makini Mheshimiwa Ameir amewaahidi wananchi wa shehia ya Welezo kupata posho ya shilingi 500,000 kwa mwisho wa mwezi pindi atapokuwa rais wa Zanzibar.
Kuna wale ambao wanadhihaki, lakini niwaambie tu dhihaka yao itamaliza tarehe 29 Oktoba inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, wananchi hawa wa Zanzibar wakinipa kura zao. Kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi. Wananchi, mimi niwaambie au niwaulize, kuna watu wanasema oh, mitano tena, hasa mitano tena na hali ya nyumba kama hivi, au shilingi 500,000 kila mwananchi wa Zanzibar aliyezaliwa Zanzibar. Mbali ya 500,000 kwa kila mwisho wa mwezi kwa kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar na hata mtoto aliyezaliwa leo. Chama cha Makini kimesema tutaanza database na kila mwananchi 500,000 hiyo itaingia katika akaunti yake. Hii sasa ni ile tunasema nini? Tunasema mapinduzi. Faida ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kila mwananchi Mzanzibari tumpe 500,000.
Kauli hiyo amesema wakati alipokuwa akifanya mkutano huko Daraja Bovu na kugusia suala la miundombinu na uboreshaji wa vyakula iwapo atakompa ridhaa na kumchagua rais na kuongoza Zanzibar kwa upande wake.
Ninachokwenda kukifanya, elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu bure, na si bure elimu tu, lakini mpaka vitendea kazi ndani ya mashule yetu vitakuwemo na mahitaji yote ambayo yanamsaidia mwanafunzi kujisomea. Lakini vile vile Chama cha Makini kitafuta mara moja mikopo ya elimu ya juu. Ndugu zangu, nimefika hapa asubuhi kuangalia mazingira ya nyumba zetu mpaka juu kule kwa wazee. Ukweli ni kwamba bado hali ya maisha ni ngumu sana, miundombinu mibovu. Mmeona leo umeme umekatika, hakuna maji safi na salama, mitaro mibovu. Hivi kuna haja gani wa kuchagua chama ambacho kiko madarakani? Sasa niwaambie, Chama cha Makini, endapo wananchi wa Zanzibar mtakipa ridhaa, tutajenga majengo ya kisasa ya plani ya ghorofa tatu tatu, daraja bovu nzima. Na hii tutaanza kujenga kwa awamu. Tunabomoa nyumba chache, tunajenga, wananchi mnarudishwa, ili mradi tunataka hii daraja bovu iwe daraja bovu ya kisasa. Haya yote ndugu zangu utafanikiwa endapo wananchi wa Zanzibar, nyinyi mnaonisikiliza hapa na ambao wako majumbani, watanichagua tarehe 29 kwa kura ya ndio, ili niweze kutekeleza haya ambayo nimewaahidi. Na si nyumba tu, lakini vile vile tutajenga soko la kisasa hapa Daraja Bovu.
Naye mgombea mwenza kwa upande wa bara Mheshimiwa Azza Haji Suleiman amesisitiza na kuwaomba kumchagua Mheshimiwa Ameir ili kutekeleza ahadi ambazo amezitoa. Rahma Masudi, Nahodha Media.